For Jesus. You are actually stars in darkness.
Baba Mungu Mwenyezi, mfalme wetu, ukatupa rafiki yetu Yesu mkombozi wetu, tunakushukuru na kulihimidi jina lako. Ni masaa matakatifu ya ibada. Ninakuomba ya kwamba kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu utupandishe katika kiti chako cha rehema, mahali ambapo fadhili, upendo, uvumilivu, kiasi vinatoka kwako. Alafu Yesu Kristo ututazame machoni mwetu unapotufundisha, kutuelimisha, kutuhekimisha katika peji za kitabu kinachosema maneno yako kwa sauti yako mwenyewe. Na katika kurasa hizi za Biblia, sura ya Yesu Kristo tukaione. Ule upendo unaofunuliwa ufunuliwe mioyoni mwetu. Ile fadhili, huruma zikatujaze mioyo yetu katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini ya kwamba utakuwa nasi, utamtumia mtumishi wako, utanena na kila awaye yote katika jina lako Yesu Kristo, amina.
Ninaye rafiki. Labda nipandishe kidogo. Ninaye rafiki naye alinipenda mbele kwa kamba za pendo lake nimefungwa milele. Aukaza moyo wangu uache ugeuzi, ninakaa ndani yake yeye kwangu milele. Fungu la pili linasemaje? Rafiki na ana moyo. Nipe kitabu cha nyimbo somebody au iPhone, nimesahau ya kwangu leo. Tusiimbe kwa kumumunya. I love the song, I love Jesus Christ. Na hivyo wimbo huu unapoimba, ninauimba kutoka moyoni. It means a lot. I had a series ya makambi kule Musoma na Kahama, mahali ambapo nilirudia tena, Yesu alisema nikiinuliwa juu nitawavuta watu kuja kwangu. Wakati mwingine tunapoteza muda kwenye pulpit na visa vingine. Lift up Jesus. Namba ngapi? Alimwaga damu yake kwa watu wote pia. Sina kitu mimi tena, nikiwa navyo vyote, nikiwa navyo tele, pia vyote ni amana, ndimi wake milele. Ninaye rafiki ndiye aliyenifilia, alimwaga damu yake kwa watu wote pia. Sina kitu kingine tena, nikiwa na vyote pia vyote ni amana, ndimi wake milele. Ninaye rafiki naye uwezo amepewa, atanilinda mwenyewe juu tachukuliwa. Nikitazama mbinguni hupata nguvu tele. Sasa natumika chini, kisha juu milele. Ninaye rafiki naye yuna na moyo mwema, ni mwalimu kiongozi, mlinzi wa daima. Ni nani wa kunitenga na mpenzi kwake nimetia nanga, ndimi wake milele. Rafiki kuliko rafiki yeyote, Yesu Kristo. Kwa urafiki huo tumekuja hapa kukutana nawe. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Uwepo wako Usiwe tu ni hisia, na uonekane katika mabadiliko utakayotufanyia kwa muda tutakaokuwa nawe hapa. Hatukuja kujiburudisha tu, tumekuja kutafuta uso wako, kuisikia sauti yako, ili tukuguse na wewe utuguse. Kwa hivyo, kwa sababu wewe ni rafiki wa marafiki, hebu nena nasi kwa saa hii tena. Sauti yako tuisikie, zingine zote zifunikwe. Uso wako tuuone, wengine wote wagubikwe na utukufu wako. Kwa jina lake Yesu Kristo twaomba, amen. Kwa sababu ni rafiki yako, huyu Yesu Kristo ndiye anayesema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekujia na utukufu wa Bwana umefanya nini? Umekuzukia. Ondoka uangaze. Hii habari njema. Hii habari njema is prophetic message, lakini ni zile prophecies zilizo na dual application. Yesu ndiye nuru ya ulimwengu. Haleluya! Na bila Yesu hakuna nuru. Lakini anasema ondoka uangaze kwa sababu nuru amekuijia. Yeye Yesu amekuja katika maisha yako, umemkiri kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nuru, aliye nuru amekuijia, yuko pamoja nawe. Tofauti miongoni mwa Wakristo ni hii: wapo wanaosadiki kabisa kabisa ya kwamba Yesu yuko pamoja nao, lakini kuna wengine wanakwenda kwa shakashaka, sijui, labda, nadhani, huenda, na hao ndio tuko kibao. Halafu kuna wengine wanasema ni nadharia, ni wazo tu, ni kuwekwa sawa. There is nothing like that God being in my life. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ondoka na kwenda kwa Baba. Wakaingiwa na mashaka mengi na utusitusi, kwa sababu really, and this is the truth itself, Yesu alikuwa jibu kwa kila tatizo lao. Wanafunzi walikabiliwa na matatizo mangapi? Tungekuwa na muda hapa tungeorodhesha. Walipokwama, Jesus was the answer. Jesus was the answer. Jesus was the answer. And the answer says, I'm going. I will leave you alone. Hata ungekuwa ni wewe, ungeanza kujisikia ukiwa. Halafu huyu Yesu aliyekwenda alisema nimekuja kuanzisha ufalme. Kabla hajaanzisha ufalme tulioutaka, anasema anakwenda, tutakuwa vyote sisi. They will laugh upon us. What will the world be like without Jesus? What will your world be like without Jesus? Kwa hivyo wakaona mawingu meusi meusi, future ikawa bleak, na wakaanza kuona ya kwamba maybe it's time to revive our professions. Zile nyavu tulizokuwa tumeziacha, huenda wakati umefika sasa tuzitafute ziko wapi. Napenda mambo mawili Yesu alifanya, zaidi ya mawili. Aliwaambia msifadhaike mioyoni mwenu, na mpaka leo Yesu angali anasema msifadhaike mioyoni mwenu, ili mradi mnamwamini Mungu. Anasema niaminini na mimi. Nyumbani kwa Baba yangu mna nini? Makao mengi, kama sivyo ningali waambia, because you are my children, you are my friends, I love you. I would have told you. Kuna nini cha kunifanya na kunizuia nisiwaambie siri? Mbona nimewaambia siri zingine zilizo kubwa sana za maisha? I love you. You are everything to me. That's why I left heaven and came down just for you. You are special.
You are special. We live below the levels God has assigned us. Lakini huyu Yesu akamwambia, msifadhaike, mwaminini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, la sivyo ningewaambia, nakwenda na nitarudi tena. Lakini akamwambia, sio msifadhaike tu, akasema pia sitawaacha yatima. He read their faces and he knew they were troubled. The future looked bleak. I don't know about tomorrow. Wengine mnaofahamu huo wimbo. But I know who holds tomorrow. Na Yesu akamwambia, nitamuomba Baba atawatumieni msaidizi, atakuwa pamoja nanyi, hata ambaambaa tu pembeni na juu juu yenu. Yesu huyu Roho atakaa ndani yenu. Sasa msisitizo, anasema ulimwengu hauwezi kumtambua, lakini ninyi mnafanya nini? Mnamtambua. Kwa sababu gani? Anakaa ndani yenu. When the Holy Spirit is in your life, He is not incognito. You will know.
Amen.
You will know. Ndio maana nikikutana na Wakristo nawauliza, una Roho Mtakatifu? Hawanyanyui mikono. Je, huna Roho Mtakatifu? Hawanyanyui mikono. Kisha nawauliza, una nini? Hujui ulicho nacho. God is not a man that he should lie. Hakuna hata mmoja miongoni mwenu anayeweza kusema Yesu ni Bwana isipokuwa by the power of the Holy Spirit. And therefore there are many of you who have the Holy Spirit in you, but you don't recognize Him. Awful. Awful. Sitawacha yatima, nitamwomba Baba atawapatia msaidizi. Huyo msaidizi atawaongoza katika kweli yote. He will be with you. Yesu mwenyewe anasema ninakwenda. Alipotoa ile agizo akasema, lo, tazama mimi niko pamoja nanyi siku ngapi? Siku zote hata ukamilifu wa dahari. Jesus is not a politician. This is not a political promise that will vanish in thin air. Never. This is God. Anything that comes out of his mouth is truth and truth indeed.
Amen.
Kwa hiyo akisema mimi niko pamoja naye, unapoingia gari Yesu yuko pamoja naye. Unapokaa darasani, your Jesus is there in your life. Mahali popote unapokwenda. Kwa hiyo ndio maana nasema hata kwenye maombi, ninapofundisha maombi, wakati mwingine nadhani Mungu yupo wakati nimefumba macho, nimepanga kuomba. He is not with you momentarily. He is always with you. You are ever in the presence of the Lord. Na ukijua ya kwamba uko mbele za Mungu, ninafundisha hili hubiri kutokana na kisa cha Yakobo. Ukijua Mungu yupo, Pastor Mwakasese, unafanya ibada. Wanaambia watu ibada is not limited to a place, to a time. Ibada is a lifestyle. Because kila mahali, hata angalia kwenye Biblia Ufunuo, walio pembeni mwa kiti cha enzi kile wanaabudu mara ngapi? Wale viumbe wanne na wazee 24, niulize, wanaabudu mara ngapi? 24/7. 24/7. Hawaabudu kwa sababu wamekuwa programmed. It is a natural response of what they see. God. Ndio maana nimeambia wenzangu, jamani, vijana, Msilitaje bure jina la Mungu. Huyu Mungu hatujamfahamu. Wewe ukiambiwa umsujudie Mungu kwa saa moja, mtukufu, mtakatifu, mtakatifu, utakwenda dakika ngapi? Wow, 24/7. And listen, it's not automatic. These are super intelligent. And they have no other response fitting what they see, God, than to worship 24/7. Kwa hiyo hatumwabudu Mungu kwa ukamilifu tunapofanya ibada tu ni kanisani. Ni wakati tumeitana pale nyumbani kuomba. The way you eat, the way you dress, the way you talk, the way you relate, you are worshiping. And whenever you know God is present, the automatic response for those who know God is to worship God. Worship God. Unajua hata kwenye kizazi chetu hiki vijana, nimwambie ukweli, mimi nimo humo pia. Tumuombeni Yesu Kristo kama wanafunzi walivyoomba, tufundishe kuomba. Let's pray. Jesus, teach me how to worship you. Lakini ninalotaka leo kuambia ni hili: utukufu wa Bwana umewajia. Sasa huu utukufu nimegundua ninyi hauwezi kumuona, huwezi kuona, lakini wengine wanauona. Wachungaji mlioko hapa, kuna kautukufu Mungu anakafunika, hamkaoni, lakini wengine wanakaona. Wakristo, young people at the university, there is a glory of God that is upon you, covers you up. You don't see it, but others see it. Siku moja nilikuwa kwenye basi hapa hapa Tanzania, lakini nilikuwa natoka Arusha na kwenda Dar es Salaam. Mabasi wakati huo yalikuwa yanajaa, yalikuwa hayajai. Kwa hivyo mnasimama bado kuna nafasi, mnasimama bado kuna nafasi. Sikuwa nimepata kiti, kwa hivyo nilikuwa nimesimama. Sasa watu waliosimama kidogo wana machungu, kwa hivyo hata lugha zao ndani ya basi. Sasa usikasirike ya kwamba wamekasirika. It's stressful to stand the whole journey kwenye joto, stress. Kwa hivyo lugha inabadilika. Sometimes usiwapime watu ya kwamba ni wabaya kwa sababu ya mazingira. Don't judge quickly. Circumstances sometimes make us behave than we usually do. Lakini nilikuwa nimekaa nimesimama, wakati mwingine nasinzia, nasinzia, nisijue kumbe mama fulani ananiangalia huko katikati huko tunaelekea Dar es Salaam. Akashindwa kuvumilia, akaniuliza, hivi wewe ni mchungaji? Nikastuka. Sikuwa nimevaa tai, sikuwa na suti, nilikuwa nimevaa casual, msafiri after all. Kwa hivyo sikumjibu, nikamuuliza, wewe ni dhehebu gani? Akaniambia dhehebu lake. Nikamuuliza, umewahi kuniona mahali? Akasema hapana, nimekuona tu hapa kwenye gari. Nikamwambia, sasa umejuaje? Akacheka na ikaishia hapo. Iliishia hapo kwa sababu ilibidi nijirudi kidogo, niingie ndani yangu mimi mwenyewe. Why? Amejuaje? Tangia hapo nimekuwa mmoja wa wale wanaofundisha. Take a look at your life. The life that you're living. Kuna wimbo unasema hivyo, is a Bible.
To some people, it might be the only Bible they will ever read. So take a look at your life, the life that you're living, because somebody, somebody somewhere is watching you. Amka uangaze, kwa sababu utukufu wa Bwana umekuijia. Mimi ni nani mpaka utukufu wa Bwana uniijie? Sasa huu utukufu usicheze cheze nao. Kuna wakati mwingine tunacheza cheza nao. When God strips you naked, you will be naked indeed. Kwa hivyo wakati Mungu amekufunika na hako ka utukufu hukaoni, don't fool around with it. Usikacheze cheze. Mwabudu Mungu.
Amen.
Shine. Shine. Tumetumia hili fungu kuita watu kuhubiri, na nalitumia leo kuita watu kumwabudu Mungu, kwa sababu uinjilisti nao ni ibada. Uinjilisti nao ni nini? Ni a form of worship we do to God. Kwa hivyo Mungu anasema kwa sababu utukufu wake umekuijia, you are not alone. Actually, God is with you. Then don't you sit down. Usifanye utukufu kama wa Mungu kama vazi la kwenda kujionyesha kwa watu kwako, kama pambo. Utukufu wa Mungu hakuijia kama pambo. Utukufu wa Mungu umekuijia ili upate kuangaza. Kwa hivyo ninyi vijana, on your campuses, shine for Jesus. You are actually stars in darkness. Sasa pale university morality inapokuwa imeshuka, uovu umeshamiri, kuna shida nyingi, lugha za matusi, kila kitu kinachofanyika is bad, corrupt. Listen to this. When the darkness gets darker, stars shine brighter. The darker it gets, the brighter you become. Kwa sababu utukufu wa Bwana umekuzukia. Campus zozote zilizo na Waadventista, vijana Waadventista wa Sabato should never cry for light, for the stars will shine.
Amen.
They should not ride in hopelessness, because the light will give them hope. There is hope when you see the light.
Amen.
You are energized, unapata nguvu mpya tena, unapata tumaini. You find a reason to live unapoona nyota hata moja katikati ya milioni 1. Sembuse 800 yudo. Sokoine sijui mkoa ngapi. Let those campuses glare for Jesus Christ because you are there.
Amen.
Not because of you, you are. Kwa sababu utukufu wa Bwana umekujia. Anasema, see, darkness covers the earth and thick darkness is over the people. Na ndiyo the truth about our world today. Morali ulimwengu unazidi kuzama kwenye vilindi vyenye giza kali baya. Kulikuwa wakati fulani wachungaji tulikuwa na tabia, tukipanda hapa kwenye mimbara tunaanza kwanza kueleza jinsi uovu ulivyo mbaya badala ya kumuinua Yesu Kristo. Siku hizi tumeongoka kidogo, siwasikii wachungaji wengi wakianza kuhubiri ulimwengu, anahubiri we ulimwengu ulivyokwisha, mpaka mwisho anaweka fungu moja, lift up Jesus.
Amen.
Lakini it's common fact, hata kwa ulimwengu wenyewe wanashangaa ya kwamba what are we actually doing?
But when the darkness gets darker, stars shine brighter. Na kwa sababu stars zina shine brighter, ndio maana akiandika hapa anasema nations will come to your light. Mataifa wataijia nuru yako, wakuu na wafalme watakuja kwenu. Kama mnavyoona usiku, light attracts. Light attracts. Labda kwa walevi. Moja nilikuwa shuleni headmaster. Sasa vijana wakati mwingine wako wakorofi. Mmoja akachipuka akatoka campus akaenda akatumia kitu. Sasa usiku akawa anashuka. Mwalimu wako unafahamu pale. Tulikuwa wote na mwalimu. Anashuka na mimi nyakati za study usiku nina tabia ya kupita na kukaa wanafunzi darasani wanapostadi wana maswali, just to care as a parent. Nilipotoka nje mwanafunzi wangu mmoja anashuka huko. Nikazima tochi, nikamfuata. Nilipomfuata nikamkumbatia. Akadhani ni mwanafunzi mwenzake. Ah, mshikaji, sijui nini na nini. Mambo yalikuwa sawa. Nikapata harufu ya ile kitu. Mambo hayakuwa shida mpaka tulipofika kwenye taa. Nikamuuliza, umetumia hii kitu nini? Akasema hapana. Karuka, kachangamka kabisa. Nikampiga tochi kwenye macho. Hataki kabisa. Walevi ndio hawataki nuru, but usually light attracts. Kwa sababu hata vipepeo usiku taa ikiwaka utaona vinakuja vinazunguka. Nations will come to you. Unajua kwa nini? The glory of the Lord has come upon you.
Amen.
Rulers of the earth, your own peers, vijana wenzenu watakuja tu wakikwama kabisa kabisa, wanatafuta hekima. Utashangaa wanakuja kwako na unajiuliza, what do I have? Why should they come to me at all? The glory of the Lord has come upon you.
Amen.
Kisha anasema fungu la 4, inua macho utazame, wanatoka kila upande. All directions, they're coming not to you, but they're coming to your light. Praise God. Kwa sababu utukufu wa Bwana umekuzukia. Sasa nimalize hili fungu, ninaweza kutumia whole day with this week. Lakini nataka niwaambie hivi. You're ready for the work. You don't need any other preparation. You're ready for the work. Umeiva, utukufu wa Bwana umekuzukia. That's all you need. Because it's the light that saves. It's the light that protects. It preserves. The light comforts. The light guides. The light gives hope. Light is everything. Jesus is the light.
Amen.
Na huyu Yesu maishani mwako ndiye ujumbe ulimwengu unaotaka kuona. Leo hii vijana, nimesimama hapa to challenge you. John chapter 17 verse 10. All I have is yours. This is Jesus saying these words. Sometimes we don't take time to reflect. All I have is, how much does Jesus have? Sasa anasema all I have, it is at your disposal. All you need to do is reach out. Get it. Go to work. All I have is yours, and all you have is mine.
If you are insulted because of the name of Christ, you are actually blessed. For the Spirit of glory and of God rests on you. Yes, darkness covers the earth, but the glory of the Lord has risen upon you. Ndio maana Yesu alikuwa akipitapita, na Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona mkutano aliwahurumia. Sasa mafungu yatakayofuatia yote sitayasoma, yana hili. This is the spirit with which we engage in the mission of Jesus Christ. Alipowaona aliwahurumia. Alipowaona aliwahurumia. Hakuwacheka, hakuwadharau, hakuwapuuza, aliwahurumia. Hayo mafungu yako mengi kidogo yanayorudia rudia, hilo ni moja wapo, hilo ni jingine, Mathayo 14 mstari wa 14, ikiwa utataka kuyapitia baadaye, yanathibitisha hicho hicho. Mathayo 15 mstari wa 32, wa 33, ukitenda Mathayo 20 mstari wa 29, 34, na endelea tutakuta ya kwamba huduma ya Yesu ilitokana na huruma. Kwa Kiingereza wale ambao maneno matatu, kuna sympathy, kuna nimesahau, kuna maneno mawili matatu, matatu. Kuna sympathy, kuna empathy na kuna compassion. These are three different levels. Kwa Kiswahili we really don't have that wealth of language. Kwenye sympathy unamwona mtu amejikwaa, damu inatoka, unamhurumia. Ukilia unalia ndio, lakini machozi ya mamba. Machozi ya nini? Ya mamba. Yako mengi kwenye misiba. Kwenye empathy unakwenda ndani kidogo, si kwamba tu amejikwaa na damu inatoka, inakuwa ni kama wewe kabisa ndio umejikwaa na damu inafanya nini? Inatoka. Kwa hivyo unaingia kwenye hisia zake, you experience the pain, you experience the hurt, you and him or her are merged at that moment of your emotions. Hiyo ni empathy. Compassion inachanganya vyote hivyo and it goes beyond, ya kwamba haijisikii tu vibaya na kuumia kama yule alivyoumia, lakini inataka kufanya kitu fulani kuondoa yale maumivu na yale majanga. So compassion goes beyond to do something to alleviate. Na kwamba mtu anapokuwa compassionate hawezi kujisikia salama kamwe mpaka shida ya ule mtu imekwisha, ndipo naye anakuwa huru. Alipowaona aliwahurumia. Sisi tuna tabia wakati mwingine kama binadamu wenzetu ambao hawajampata Yesu Kristo, tukawacheka, tukawapuuza, tukawadharau. Nilipokuwa Same niliona mlevi kando kando ya barabara, watu wanapita wanamcheka, amelala barabarani hoi jioni, natoka ofisini. Na mimi nilipomuona kadhani huyu ni wa kusaidiwa, nikaenda nikajaribu kumwamsha nijue kwamba bado yuko sawa. Nilipogeuza nikagundua nguo imeloana, harufu. Wamesimama wengine wanacheka, sema mchungaji, mwache huyo, hapo ndio anajisikia safi kabisa, safi, leave him alone. Wanamcheka. Tunaweza na sisi Waadventista wa Sabato tukashiriki hiyo. Yesu alipoona aliwahurumia. Uinjilisti is not a program, it's not an event.
Injilisti unatakiwa uwe ni lifestyle, kwa sababu huruma, compassion is not an event, it's not a program, it's a lifestyle. Kwa hivyo Yesu anasema jivikeni compassion, kwa sababu Mungu wenu katika Yakobo, Mungu wenu is full of compassion. Ninyi nanyi jivikeni huruma, ili huruma hiyo kwenye campus iwafanye muugue, msiwe na amani mpaka vijana wenzenu wakiri Yesu ni Bwana, nao wakafunikwe kwa utukufu huo huo. Mtatoka mtaingia maofisini, mtaajiriwa mahali pazuri sana. Bwana asifiwe. Mnaofanya kazi nao, usijisikie amani mpaka nao wameguswa na nuru hii, wawe na faraja ulio nayo, wawe na amani ulio nayo, wawe na tumaini ulilo nalo. You have no fear of the future. God has set the future for you. Nao pia wawe na future. Wahurumie unapowaona wakiogopa kifo kama nini, hawajui kesho kuna nini, na hivyo wanaingia na udanganyifu, wanapokea mafundisho ya udanganyifu. Usijali, utakapofuka kufa utakwenda ahera, Mungu ataiweka roho yako mahali pema. Make it right with God. Mpokee Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako ukingali hai. Ukishakufa hakuna chochote. Let them know. Lakini si kwa ushabiki. Huruma, huruma. Ninachotaka kuwa challenge nacho ni hiki. Labda tusome hiyo James kidogo. The Lord is full of compassion and mercy. Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma. Colossians chapter 3:12. Therefore, as God's children, chosen people, holy and dearly loved, clothe yourselves with compassion. Clothe yourselves with compassion, kindness, humility, gentleness, and patience. Mwe na nia hiyo hiyo iliyokuwemo ndani ya Kristo. Jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. Muwe na nia ya Yesu Kristo. Hili nimeamua mpaka nitakapoingia kaburini nitaendelea kulifundisha kwa sababu nilipolifahamu. Huu ndio uinjilisti kutoka kwa roho ya unabii. Mbinu ya Kristo peke yake italeta mafanikio ya kweli katika kuwafikia watu. Yesu alichangamana na watu kama mmoja aliyewatakia mema. Alipochangamana nao, akaona hali waliokuwa nayo, aliwaonyesha huruma. Sio sympathy, sio empathy, compassion. Aliwaonyesha huruma yake kwao. Compassion haiwezi kukaa tu inalia, inalalamika. It goes to work. Kwa hivyo alipowahurumia, aliwahudumia katika mahitaji yao. Na alipowahudumia, something happened. They trusted him. They had confidence. Wakamwamini. Huyu ndiye, this is the man, this is the man, this is the man, this is the man. Waliposema huyu ndiye, Yesu akamwambia basi nifuateni. Watamfuata au hawamfuati? With confidence. Vijana, hii quotation ipateni, ipate mahali, omba sana Ministry of Healing 143. Itafakarini sana, ifikirieni sana in your profession, in your place of duty where God has planted. Kwa sababu huwa tunasema hivi, grow where God has planted you. Sasa hivi ameweka chuoni, msingoje baada ya chuo ndio mkue. Grow where God has planted you. Right now, here now, don't waste time. Grow. Sasa nachowaasa ni hiki, mnapokuja kumtumikia Mungu, don't go into a cocoon.
Nenda changamana na watu, sio plainly but with a purpose, kama mtu unayewatakia mema. Mix with them, socialize with them, but maintain your identity. Wewe ni chumvi, wewe ni nuru. Usije ukapoteza au kuficha uchumvi chumvi wako na unuru wako kwa sababu you want to mix. Mix with your light. Mix with your saltiness. Kwa sababu kwenye mixing huko ndipo utagusa mtu, utaimpact mtu. Kuimpact, umesimama juu ya stool, umejifungia chumbani. Be members of the communities where you are, but maintain your identity. A Seventh Day Adventist. Hata watu wakikuuliza, who are you? Seventh Day Adventist. Wewe ni nani? Mimi ni Mkristo Mwadventista Msabato. You have nothing to be shy about that. Kwa sababu utukufu wa Bwana umefanya nini? Umekuzukia. Mara nyingi ukishasema wewe ni Mwadventista Msabato, watu watakao kucheka. Wakati mwingine, know the psychology of people. Nje wanakucheka, lakini moyoni wanasema hapa kuna binti, hapa kuna kijana. Kwa sababu huyu anayekucheka leo, kesho when they are serious about a life partner, wanasema yule yule aliyesema ni Msabato, hakuficha, ndio wanaotafuta. Stand with your identity. Stand with your identity. Lakini changamana na watu ukiwa na makusudi ya kuwatakia mema. Utakapochangamana na watu utagundua shida zao. Watu wana dhiki. Jamani, watu wana nini? Wana dhiki. Sisi hakuna haja ya kuambiwa. Mnafahamu mzee wa kikombe, wangapi walikwenda? Watu kibao, ndio unaona wote wamepiga mstari siku tatu. Wanakufa lakini wako hapo. The devil is tormenting a people. Ondoka uangaze, kwa maana utukufu wa Bwana umefanya nini? Umekuzukia. The darkness gets deeper, that's an opportunity. Kwa hivyo ninachowaasa ni hivi, when you go into evangelism, be creative. Nataka niwaambie hivi, Mungu atachukua mizigo yake ataiweka kwenye mabega yenu. Niliwaambia ataruka watu wazima na wazee na viongozi waje kwenu. Mungu alimruka baba yake, akaruka kaka zake 11, akaenda kwa kijana kanaitwa Yusufu. Yusufu. Mungu akapandikiza mzigo unaitwa njozi, ndoto. God will come to you sometimes through dreams. Be sensitive. Kuna dreams zingine unadhani ni ugali na maharage uliokula jana, wakati ambapo kumbe God is putting his burden upon you. Huyu kijana yeye katika ujana wake alitambua this is not ordinary. God is calling me for something. Jana tumelizungumza hili. God will call you. God will point his finger at you. He will call you for a certain task he wants you to perform right at the place where you are, near and far alike. Atakapokuja kwako kwa namna yoyote atakayokuja, atauweka mzigo wake kwako. Arise and shine. Go into action. Do what the Lord has called you to do. Sasa kisa cha Yusufu ningekwenda nacho, ningewapatia mafundisho mengi sana. Mungu atakapokuita, you got to be patient. He had to wait for years. Mungu atakapokuita inahitaji uwe uvumilivu mwingi, kwa sababu njia za Mungu atakazokupitisha za kukufundisha zingine ni mbaya. Ndani ya shimo, kwenye gereza, atakuingiza kwenye ikulu za macommanders, alright? Lakini huko huko ndipo utakapokamatwa na kuwekwa gerezani. You may think this is not God. Shule ya Mungu usifanye sawa na University of Dar es Salaam. Nalalamika mitihani, Mungu ana kwake. Atakupitisha utalia na kulalamika. Usually hii mitihani ya Mungu, nitawaambia vijana, huelewi kwa nini Mungu amekupitisha, lakini utakapopita ng'ambo ile, Uanze kufanya kazi Mungu aliyokupatia, uone inahitaji nini, ndipo unaelewa, kumbe ndio maana Mungu alinipitisha pale. I won't make it. Be patient with the Lord as he shapes you. Anakuchonga, anakutangaza, atakupitisha kwenye vitanuru tanuru vya moto, kwenye milima na mabonde. Vumilia, vumilia. The Lord is still there with you. He has not abandoned you.
Amen.
He is making a vessel out of you, a tool for his glory. Wait for the Lord to finish the work, his work on you. You will never be the same. Never, never be the same. Kisha allow, niseme hili, bring your talent, bring your intelligence, bring the gifts that has given you into the service of God. Mr. Waziri, hebu njoo kidogo. Njoo kidogo. Light bearers, mimi niliwasikia kitambo. Light bearers wanaambia watu, huu wimbo mlioimba mara ya mwisho hapa, tuna huko kwenye gari ceaselessly tunausikiliza, tunaupenda. Ninaamini Mungu aliweka mzigo kwako. Ilikuwa kweli.
Yaani kivipi?
Ninatazama Light Bearers, it's a ministry.
Yes.
Hili wazo lilikuja kujaje?
Ili sijui na muda kiasi gani. Hili wazo ni la miaka mingi. In a sense kwamba kwanza mimi hapa nilipo, kuzaliwa kwangu hakukuwa kwa Adventist, na sikumbuki kama kulikuwa na msabato yoyote. Kwa hiyo mpaka mimi kupatikana kuingia kwenye usabato ni through kusikia nyimbo, na hiyo ni katika umri mdogo. Maana if I remember correctly, mimi mzee wangu amefariki nikiwa darasa la 5. Sio kafariki, aliuawa nikiwa naangalia. Kwa hiyo there are a lot of things ambazo zinakushape ili uweze kwenda kufanya kitu ambacho kama ambavyo umeelezea. So baada ya pale nikabaki kama nilivyobaki, nabahatisha huku na huku, na maybe from a family ambayo ni maskini kuliko vijana wote walioko hapa, kwa sababu nikikumbuka mimi na wanaonifuata ni mabinti wawili, sasa hivi ni akina mama. Kwa hiyo tulikuwa na mama yetu. Kwa hiyo struggle ya mama yetu ilikuwa ni kutulisha sisi, na akiwa yeye mwenyewe, na kutulisha ni kwa kupika pombe ili tuweze kula na tuweze kusurvive kwenda shule. So there is a lot ambavyo vina shape njia ninazopitia to do the things I do kwa sababu of what God has done in my life. So it's a long story, lakini ndivyo hivyo kwamba through kuimba na sijui ilitoka wapi, wakati mama anatafuta kitu tule jioni, mimi na wale wanaonifuata wengine mnawafahamu, Rachel anasali hapa Morogoro mjini, mwingine yuko Mwanza. Kwa hiyo tukawa tunaimba pale usiku, lakini tukiwa Catholic. Lakini mimi baadaye kupita pita kule nikawa Adventist. To make it short, nikasoma boys school nikiwa Adventist, tukawa sasa the spirit of singing katika shule za wavulana, wengine hapa wamepitia. Kwa hiyo form 1 mpaka form 4 tunaimba. I'm not very talented, lakini I have a vision. Kwa hiyo na form 5 and 6 ni Shaikom, na kwenyewe tukawa tunaendelea hivyo. Thereafter tukatoka tukaingia university, nikakutana na huyo rafiki yangu huyo headmaster wa hapa Bwana Kazagata, tuka join hands katika kuimba. By then I think kilichokuwa kinatuvuta sana ilikuwa ni kwaya ya Kinondoni. By then Gideon, zile nyimbo. Kwa hiyo nikienda chumbani kwake huyu bwana nakuta zile cassettes ambazo wengine hawajaziona. Wao wanasikiliza. Unazo? I think anazo.
Ataleta mchana moja.
Yeah, zikiwa zimejaa. Kwa hiyo tunasikiliza, tukawa tunaimba.
Yangu Tuvako pale, sijui alikuwa wapi by then, nakuja university, ulikuwa South Nyanza Conference nikiwa University of Dar es Salaam. Kwa hiyo a lot of things in my life ambazo zingine nitaziskip zina push na kwamba I cannot resist kutumika katika service. Mapito mengi ambayo nimepita ni kwamba bila Mungu nadhani nisingepita.
Amen. Amen.
Bila Mungu nisingepita. Kwa hiyo tukamaliza, nimekuwa mwimbi all the time, nimeimba kwaya ya kanisa muda mwingi, lakini nikiwa accountant wa benki, benki kubwa mpaka sasa hivi, lakini nikasema kwamba kwa haya ambayo Mungu amenifanyia, nikipata pesa I'll put money into the ministry. Kwa hiyo hiyo kwaya nimeimba ya kanisa, sorry to say kwamba sometimes you see kwamba vitu unavyotaka kufanya is not moving kwa sababu ya the church bureaucracy, na hivyo ndo likaja hili wazo kwamba ili kukimbia fast, what should I do? The money sio hakuna hela nyingi, lakini kinachopatikana kukiweka kwenye ministry. Ndo tukaanza na rafiki zangu sasa hawa, tukiwa na mwalimu Fred kutoka Uganda, mnamfahamu, na baadhi ya waimbaji, tukasema maybe tujaribu hiki kitu. Tukaanza wachache, baadaye wengine wanaongezeka, baadaye ndo tukawa hapa tumefikia katika formation ambayo tunachukua waimbaji kutoka sehemu mbalimbali, tukaweka pale, tukafungua studio ya audio na video, tukasema ili uimbe kwa ubora na kuachana na kubahatisha, za millions, naweza kusema ni millions nyingi zimeingia kwenye ministry kununua vyombo. I have that passion kwamba nikiona chombo kizuri lazima niwe nacho, so we kept on building, building mpaka sasa hivi. Then usafiri ikawa shida, tukasema have to put money, ikabidi kununua hilo basi kwa ajili ya kufanya kazi. Nimechoka? Hapana, sijachoka. Still have the vision kufanya mambo mengi zaidi.
Kwa hivyo hujafikia hata uliko unakotaka kufika.
Sijafikia. Ombi langu ni kwamba I don't know, ningekuwa na pesa kiasi, I think what I'm dreaming ingekuwa ni kufanya vitu ambavyo havijawahi kufanyika kwa utukufu wa Mungu.
Tuachie hapo, tuachie hapo. Nilitaka tu msikie. You see a man, mnaona light bearers, always there is a story behind. And before you know the story, unaweza kuwa quick kuform opinion zako. When you know the story, you become guilty. Kumbe light bearers si ya juzi. Ilizaliwa, mmesikia hapa, tangu akiwa na miaka mingapi? 5, nje hata ya kanisa, in small bits. Lakini angalia uaminifu wa kumtumikia Mungu. He never let go. Alipojua Mungu hiki ndicho alichonipa, aliking'ang'ania, akawa passionate, akaput the best of him in it, akashawishi na kuambukiza wengine ya kwamba kuna njozi hii Mungu amenipa kama alivyompa Yusufu. Kuna kazi hii Mungu amenipa kama alivyompa Isaya. Kuna kazi hii Mungu amenipa kama alivyonipa Daniel. Akang'ang'ana nayo, na mpaka sasa mmemsikia anasema njozi haijakamilika. God will put his vision in your life, each one of you, each one. God never leaves you in emptiness. No, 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 no. He hataki wonder, wonder. He will fill you with his burdens. The difference is there are those who are faithful to God who will take it and run with God. Na kuna wengine wanasema, ah, haiwezekani. Kwenye umaskini uliobobea to what they are now. God can take you from anywhere and make of you anything.
Amen.
If only you're willing. Asante sana. Asante sana. I have a friend here from Uganda. Please come. Very good friend of mine. He just told me that he's lost his voice. How many of you know him? Okay. Wow. All right. All right. All right.
I've known you for some time. I have always thanked God for you, although you may not be able to do the thing I would have wanted you to do. But just tell us a little bit about your background.
Wow. Praise God, everyone. Praise God. Glory to God.
Please bear with his voice. He lost his voice. But I think the Lord will hold him up to hear what I want you to hear.
My story is quite long, but this is how it started.
The summary.
Yes, this is how it started. I started from a family that is a singing family, but from somewhere deep down in the village where there were no cars. And because right now my voice is not good, I would have told you how the trumpeting started. The trumpeting started by looking at, I used to go and watch the brass band. And then from there, that's how I started doing it, and my mom helped me to go to train. But let me try to run very fast. I watched the birds come to feed us. When we were young, we didn't have soap, but God provided the birds to bring us soap when we were young. It may sound funny, but that's how it was. Those who know the crows, how many know the crows? The crows are called what in Kiswahili? Crows. Yes, kunguru.
Kunguru.
Kunguru brought us soap, 6 bars to us. In the time of Idi Amin, there was no soap. There was nothing like salt. There was nothing like sugar. But God provided us with soap through the birds.
Amen.
That is one. Two, then let me tell you, I come from a very poor, poor background. A place whereby it's been God. It's been God helping us to move on. I went through a lot in life. I went through, Pastor, if you don't mind, can I talk about this?
Sure.
Yes. I was infected with HIV. HIV, you know HIV? How many know HIV? Yeah, okay. Be strong. Because what I'm going to tell you is that God healed me.
Amen.
Amen.
Are you getting that?
Amen.
God healed me. I am now negative.
Amen.
If we continue again, there's a time when I got a call. I'm trying to show you how God is working with me. And because from the day I chose to say, I'm going to serve you for the rest of my life.
Amen.
And this is what God did. There's a day when I was invited in Rwanda. You remember that? I think we shared about it some time back. When the president of Rwanda invited me to go and sing before my first time to sing, to sleep in a presidential suite. It was my first time. So I thought maybe that was the end, because when I came back, I was going back to my one room, one bedroom. So I thought maybe by sitting with the president, I would be, when I come back, I will have a bungalow or something. But unfortunately, it was not like that. But this was the plan of God. When I left there, I came back to Kenya. Staying in Kenya, I stayed, I went through a lot, accidents, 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 accidents. And then one day, it was just recently, when again I was invited by the State House of Kenya to go and minister. I think you saw those things. To go and minister before the president. Now as I'm standing here, I'm just waiting that the president wants me to sit with me one-on-one in his office. I'm not a politician, but I know it is God's plan. But if you continue holding on God and tell, I don't have plan A, I don't have plan B, only what I have is you. The Z I have is you. The A I have is you. The B I have is you. 100%. God is going to take you places. I don't know how the way we met with Brother Waziri. It was interesting, but God still made a way.
Now, those of you who do not know him, if his voice was pretty okay here, he's a trumpeter Without a trumpet. He's an excellent, superb, professional trumpeter without a trumpet. The trumpet is nothing else but his mouth. If he would have done it to you, you would not believe it. God has taken him from poverty and has brought him to the state house.
Amen.
He sings for the kings.
Amen.
But it's because at one point he said, I will serve God.
Amen.
I will put my best of what God has given me. I don't want to ask you how much practice it took to be able to have a mouth that trumpets like a trumpet. I could go on with some of the illustrations I have in here. I'm making this mbashara to you. It's not theory. It's not hearsay. It's reality.
Amen.
It can happen with each one of you.
Amen.
Thank you very much. And God heal your voice. We need it. And kings need it. Arise and shine, and kings will come to your light. It's truth. I have many illustrations, many tangible illustrations of young people. Even during my short years of ministry, those who took these messages made them serious to impact their lives. And they said to God, this is what you have given me. I will never let go. I will improve this. I will build on it. I will put my body weight onto it. Lord, help me. And I see them, God, bring them up and up and up and up the ladders of success for God's glory. That's why I'm saying with this tone of assurance, try God.
Amen.
Just try God. Kwa sababu hata hilo ninyi vijana nataka mwambie, you are among the top 10% of people who are privileged to have university education in the world. Top 10%. You are special. God has given it to you. You have it. And you have it not just for university studies. You have it for life and for God.
Amen.
Msijichukue kama hawa wengine. You belong to a class. You're very special before God.
Amen.
You're better than the other university students who take God casually. You have God. And God says, all that I have is yours. Claim it.
Amen.
Claim it. Use it. Run with it.
Amen.
Let me finish the challenge by telling you this. You are the Daniels of today. You are the Shadrachs. You are the Meshachs. You are the Abednegos of today. Right where you are. You must be found to be 10 times better than all others.
Amen.
And don't just pray about it. Work at it.
Amen.
Work at it. Do your best. Pray about it. Study it. Research it. Put your body weight into it. Heart and soul and mind into it. Be the best that God wants you to be for His glory, for the work that He has assigned you. Vijana, challenge nayo hapa ni hii pia. Msione kanisa lina struggle. Kuna wangapi hapa ni watu wa IT? Nasomea IT, computer. Okay. We need you. The church needs you.
Is an opportunity, kwa sababu tukitafuta solution ya hii kitu tumeendelea. Wachina nawapenda sana, shida zao wana kitu kwa kila kitu, kila kitu, hata kajitu kanamna fulani, creativity. And this is a challenge I want to leave you with. Can you bring your creativity to the work of God?
Amen.
Can you bring that? I challenge you. Do it. Do it. Ulimwengu hauwezi kuendelea, unatengeneza gadgets hizi kila siku, kila siku, kila siku zinatoka mpya. Mpaka huwa nawaambia watu ya kwamba ukitaka kupata kipya, new model, utakaa maisha yako yote sasa hivi hutanunua. Kwa sababu ikitoka moja wanakuambia nyingine karibu itatoka, unangoja. Ile ikitoka wanakuambia tayari kuna mwenzake anayefuatia anakuja. Utangoja mpaka uingie kaburini. How can the people of the world be wiser than the children of light? Jamani, ikiwa nawachokoza, I mean it.
Amen.
I mean it. Chokozone. Natafuta neno. Chokozone. Yeah. Be disruptive. That's a word in English. I'm disrupting you. Throwing you off your comfort zones. Isiwe kama kawaida jana na juice. Sisi ndio tuacheni tuende na jana na juice. We are old. Ukianza kututetea mambo ya digital, I can see it. Na nikikuzuia wakati mwingine nielewe, sijui. Nisaidie nifanye nini? Nijue. Siku moja akaja mzee mmoja. Very intelligent. Mungu amempatia kitu hapa hapa Tanzania. Kwa hivyo hata Tanzania Mungu anatupatia vitu. Haleluya. Kijana mzee huyu alikuwa amesomea economics. Namfahamu, ni mzee wa kanisa. Siku moja ameamka asubuhi nikiwa Arusha, akaja akanigongea saa 11 asubuhi. Nikaamka nikasema nani huyu ananisumbua saa 11 asubuhi? Kufika na kufungua mlango ni huyu mzee. Hata kunisalimu hakunisalimu. Akasema na kitu, na kitu. Akaingia ndani akakaa na kitu. Sema kitu gani? Sema nimesoma fungu kwenye Biblia, the pool of Siloam. Nafikiri ilikuwa pool of Siloam. Na pale nimeona I can challenge the pie. Ni economist lakini ni mathematician yule bwana. I can challenge the pie. Mungu amenipa.
Amen.
Anatetemeka. Ambia Geoffrey, huwezi kujua ya kwamba kwa nini inatetemeka. A pie has an error factor. Nilichokipata hakina error. Precision itakuwa very high. Shida ni kwamba jeshi likipata hii kitu, ulimwengu unakwisha. Kwa sababu you can aim and strike with 100% certainty. You have it. Hili duara la 360 itabidi libadilike. Akieleza mimi tu, I'm not a mathematician. Mzee nimemkaa hata zipo alisahau kufunga. Ili ujue wakati Mungu anakuwekea mzigo, wakati mwingine it gets heavy. Akaniambia nimekuja tu kukuambia God has given me. Akaenda akachora chora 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 theory yake mpya, chora chora chora. Na mimi nikamwencourage sana, sijui kitu lakini nikafanya nini? And that's what I'm doing here. I'm not an IT man, but rally on, go on, go on. Akaja nikamwambia mimi nitakuwa sikio kidogo, ninachoweza kuuliza nitauliza, ushauri kidogo ndio nao nitatoa. Aliporudi amekuja na likitabu alilochora mahesabu ya kuchallenge the pie. Baadaye nikamkaa naye nikamwambia, sasa mimi sijui unachosema, lakini tukaanza kuzungumza sasa, where do you go from here? Tukashauriana, tukashauriana. Akaenda chuo kikuu akaita maprofesa wa hesabu, wakatoka Amekufa. Hakutekeleza kitu kimoja nilichomwambia, nikamwambia andikisha hiki kitu. Andikisha. Kwa sababu hakukiandikisha, yeye amefariki, kuna watu they are running with it now. Lakini nataka nikwambie hili. For each one of you, ninaamini kuna kitu Mungu amekiweka kwako.
Amen.
Kwenye mkutano huu ninaomba, na leo jioni tutakuwa na maombi maalum. Ndoto yako kama ya Yusufu, si lazima ije kama Yusufu, lakini ndoto yako kama Mungu alivyompatia Yusufu, akampa Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego, akampa Esther. Wewe leo mahali ulipo, Mungu amekupa ndoto gani? What's your dream? What's your vision for God? What is it? Kwa sababu kwa wale mlio nayo na mmeidentify ya kwamba this is what God has given me. Jioni tutakuwa na maombi maalum, ningependa niwaweke mikononi mwa Mungu ili mnapotoka hapa hiyo isiwe ndoto, iwe njozi. Na njozi Bwana aifanye kuwa reality. Think about it seriously, talk about it seriously. Maybe hiki ndicho kilikuleta kwenye mkutano huu safari hii, na Mungu akubariki.
Amen.